Mtazamaji, weekend iliyopita tulikuwa tunazungumzia swala la malezi ya watoto wa kike, tukaishia mahali ambapo kuna mama alikuwa anasema kwamba acheni watoto wavae watakavyo.
Nakumbuka kabisa alisema kwamba tuache wavae watakavyo, lakini kwa kweli hatuwezi kuacha watoto wavae watakavyo. Ningependa tu kumwambia huyu mama kwamba tutakavyokuwa tunasema kwamba tutawaacha wavae watakavyo. Kwanza ningependa kuwakumbusha kina mama, watoto, mtoto wa kike unapoona anakuwa, kuna hizi kwa mfano nyumba za Mombasa, nizungumzie za Mombasa zile ambazo nyumba moja iko na watoto wengi, watu wazima wengi hapo ndani.
Imegawa na pazia.
Ehe. Alafu huyu mtoto amekuwa katika yale mavazi, anasema kwamba tuwaache watoto. Labda kuna mtu pale askari hulala nje akaja asubuhi, utakuta kuna vitoto vingine kuna moja niliona amechangamka sana kukimbia kwenda kupokea yule bwana ambaye alilala kazini usiku. Mama anaona kwamba huyu ni mtoto hana neno. Sasa kwa vile anamkaribia yule bwana, yule bwana akawa siku nyingine amepata mke na mambo yakaharibika. Sasa hapo ndo watu wakaanza kuwa wakali, oh, huyu bwana. Lakini je, wakati yule mtoto anapokimbia akimkimbilia yule si baba yake hata kama ni nani, alafu wewe unaona unasema kwamba huyu ni mtoto hana neno. Ndio nataka kuzungumza na kina mama, wakati unapolea mtoto wa kike na uone kwamba kuna hata majirani labda ni wanaume uko nao pale, wewe mwenyewe chunga mtoto wako na ujue kwamba jambo lolote linaweza likatokea. Usiachilie mtoto free awe akikimbia kwa nyumba zile ambazo si za wanawake, unaona kwamba ni mtoto, alafu katika ile njia wanawalea anavoketi vibaya, anaangaliwa hivyo hivyo. Sasa ameingia katika nyumba ya yule mtu ambaye alikesha nje, arushe mguu upeleke kule, upeleke kule, kwake ni kawaida, mamake hamwambii chochote. Utakuta jambo kama hilo linaleta hatari kwa watoto. Kwa hivyo kina mama, mnapokaa na watoto, msiruhusu watoto kuwatoa na kukimbia nyumba usizozielewa kwa sababu unaona kwamba ni mtoto hana neno na uliachilia mtoto wako.
Naam, kuna swala lingine liliweza kujitokeza tukasema kwamba tunamkosa Mkala. Kuna ile swala la kumbadilisha mtoto wa kike nepi. Wewe Mkala unaweza mbadilisha mtoto wako nepi? Mtoto wako wa kike.
Mi mtoto wangu nimemvisha nepi muda mrefu tu na ni mtoto wa kike, lakini katika yale maelewano yangu na mzazi mwenzangu ilikuwa kuna mahali ambapo nitawachia. Manake kuna kipindi alikuwa bado ni mdogo sana, lakini alipofika umri wa kwenda darasa la kwanza niliwacha stori za kuwa karibu naye na kuona uchi wake. Kwa sababu hapo ndio lazima nianze kumuonesha kwamba mimi na yeye kuna mipaka. Yeye na mamake ana mipaka kwa sababu yeye ni mwanamke na ni msichana, lakini mimi ni mwanamume. Lakini kumvisha si kwangu haikuwa issue kwa sababu maisha tuliokuwa tuishi ilikuwa kwa hatuna mfanyikazi na ilikuwa nikihisi lazima nimsaidie mwenzangu. Kwa hivyo hata ilifika wakati akawa amezoea, akitaka kwenda kulala anachukua hivi vidaipa vyake na nguo zake za kulala usiku na anakuja akinipa mimi, manake mamake ni mkali kidogo. Sasa akawa anaona baba kidogo yuko soft soft, ataniosha vizuri, atanipaka mafuta vizuri. Kwa hivyo kwangu haikuwa tatizo, lakini akifika umri wa miaka 5 6 kuna mpaka nikauweka sasa.
Haya, nataka kuliweka wazi kidogo hilo la Mkala kabla Sheki hajachukua. Ningependa kuambia kwamba si vizuri, kwa sababu tena si vizuri, si vizuri.
Na ni ukweli si vizuri.
Sasa kwa mfano mimi Mkala, mtoto wangu Mkala wa kumzaa, amemzaa mtoto Mkala, amemwita jina langu. Sasa huyo mtoto wajua mnataka mambo ya Kienglish lakini hakitapanda. Mimi nawarudisha kwa kishamba. Mtoto kama ni mtoto wa kike, hata kama ni wa kiume ni sawa, lakini wa kike utapata mama wa sasa anamwambia mtoto amepupu, mnenda ukamwoshe. Surely nishaliona hili jambo kabisa na macho yangu. Sasa mtoto ameshakuwa, mtoto wa kike anaenda chooni, alafu mke anamtuma bwanake aende. Mkala, ulikosea mwanangu, sikuwa kwa katuo kwa ushauri kwako, lakini ningekushauri usiguse huyo mtoto kabisa. Na vile hata wale wanaonisikiza, msifunge watoto wa kike, hawa ni mama zenu, mtaharibika macho.
Sheikh, kwa haraka haraka.
Ukweli wa mambo, malezi ya mtoto wa kike yatakiwa yawe malezi maalum, malezi ya tahadhari, malezi ya, kwa sababu mtoto wa kike kwa maumbile alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu ndiye anayekuwa na vinavyotakiwa na fujo, mabarobaro, jamaa. Ushaona haya mambo ambayo ya kucheza na watoto wako, kucheza na watoto wako, kuweza kama hivyo alivyosema Mkala kwamba alifikia kubadilisha mtoto.
Ana vishawishi yani kwa ufupi
Yeye akiwa adabu yake ni nzuri, hatuna shida. Lakini asifanye hiyo ikaonekana ndio dasturi ifaayo, kwamba baba pia aweza kuna vitu wakati wa mapema sana vinatisha, si vitu vya kuweza kuzoewa na kila mtu.
Yeah.
Sasa akianza baba kufanya hivyo, na mfanyikazi wa kiume atafanya hivyo, na driver pia akija, baba yuko busy, mtoto ameingia haja, aweza kwenda kumhudumu, na inaleta maafa na uchokozi mbaya sana.
Unajua, wacha niseme kitu kimoja kwa sababu
Kienglish hicho. Unaambiwa Kienglish lakini hakipandi.
amesema Kienglish, lakini mi kwangu haina tatizo. Yaani unaketi unaanza kumwazia mtoto wako kitu kibaya haingii.
Nilikuwa nasema hivyo hivyo Mkala.
Lakini unaona huyu mtoto kuna wakati ilikuwa nikimbeba nikimweka mabegani anapanua miguu bila kufikiria mara mbili. Yaani nikimuinua tu anapanua tu miguu na anaketi. Nikimbeba hapa ubavuni pia anapanua miguu tu. Lakini kuna kipindi kikafika nikimnyanyua na ananyosha miguu. Sasa mimi mwenyewe kama mzazi tayari nishaanza kufika katika akili na juazi huyu hata yeye mwenyewe ameanza kuona mimi
Kuna mipaka kwa.
Oh, alianza yeye kukunja miguu kabla wewe kuona kwamba kuna madhara yoyote.
na umeona?
No, kulikuwa na matatizo kidogo.
Hakuna matatizo, hakuna matatizo. Ni kwa sababu ashaanza kujiona msichana na ashaanza kujiona mimi nimekuwa mkubwa. Hata ukimbeba unaona usinibebe.
Na ulikuwa umuoni kwamba nkua
Usinibebe. Kwa sababu ni mwanao na unampenda.
Yakiachwa hivi mambo haya
Mimi nakuelewa Sheikh.
kusingizia kwamba unampenda, ndio kuna wazee sasa hivi walala na watoto wao sijasema wamefanya vibaya.
Nakuelewa Sheikh. Nakuelewa. Tutahadhari kabla ya hatari. Ndivyo mnavyomaanisha, tutahadhari kabla ya hatari.
kabla ya
Lakini mtoto wangu jinsi ninavyompenda usinifunzie.
Wazazi walianza hivyo hivyo kuwapenda.
Kweli tena.
right.
Kweli.
Kuna wazazi wamependa watoto wao.
Semi kitu.
Saa hizi mtoto amebaleghe, alala na babake, ati anjinyosha na babake.
Mimi nisimwambie nampenda. Mimi nisimdekeze, alafu aje apate dume ambalo halimwambii yampenda, halimdekezi. Yaani maisha yake yote asipate mtu aliyemdekeza.
Mambo ya mtoto kujinyosha na babake na kulala na babake, nguo si ngozi yazaruka.
Sheikh Nabii Msafwari. Hata mizi.
Nguo haikubalishwa yazaruka.
Maliza pale. Maliza kamera pale.
Na bila shaka anasema nguo si ngozi za ruka. Na Bi Msafwari amesema hiki Kienglish mwakipenda lakini wakipandi. Kwa hiyo muwe na subra katika malezi, lakini cha msingi kama una roho nzuri unajiamini fanya. Kama kidogo kidogo ujiamini wachana nayo. Tukutane Jumamosi ijayo.
Na mimi nina imani kwamba tutaendelea weekend ijayo. Maana kidogo leo tuendelee. Maana kidogo inaonekana.